Bismillahi rahmani rahim. Lau umeingia mahali kwenye hafla, kwenye holi fulani, kwenye baraza fulani, na hapo kumejaa watu wanaoambiwa wana cheo, wana heshima, waheshimiwa, wamejibadilisha majina, wanaitwa waheshimiwa, wenyewe wajiita wana pesa, ni wakina fulani na fulani, ni mawaziri, ni maamiri, ni mamudiri, ni makadiri. Sasa ukiingia hapo, wote hao ni sharti wewe ukiwa na imani ya Mungu utambue hawa wote hawa mbele ya Mwenyezi Mungu ni makhluk. Hao na mtanga na mawe na wadudu na tungu wote ni sawasawa. Mwenye utisho ni yule ambaye amtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapowaweka mbele watu hawa wakakutisha, ukawa una tamaa ya kupata pesa zao au una hofu usifungwe na pingu zao, wewe tayari umewaabudu na umeingia katika kuabudu watu kinyume na amrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yadhuru wala yanfa illa Allah, hadhuru wala hanufaishi ila Mungu tu. Wakati utakapoona mtu ni mkubwa katika moyo wako, basi mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamuona ni mdogo kabisa. Mungu ndiye mkubwa, na wewe kwa Mola wako ndio una nguvu, na bila ya Mungu si chochote na yoyote hafai kitu. Bwana mmoja Ali ibn Abdullah alikuwa ni kiongozi shupavu sana, akitisha, hana mtezo. Aliingia katika Aljamiul Amawi na watu wamejaa ndani, watu wote wakamwogopa. Ameingia na maaskari na walinzi. Alipoingia tu watu wote wakamsimamia. Kwa ajili gani? Rahbatan min quyudihi au raghbatan fi nuqudihi, kwa sababu wamwogopa asije akawafunga au wanatamaa watapata zile pesa zake. Kwa hivyo kuna mzee mmoja mtu mzima, Ibnu Abi Dhuaib, ni muhadithi mkubwa, alikuwa yeye amekaa, hakusimama. Watu wote walisimama, lakini yeye hakusimama. Ule bwana Ali, ule kiongozi jeuri, akatambua kwamba watu wamesimama, lakini kuna ule mzee hakusimama. Akaenda karibu na yeye, akasimama, akamwambia, mbona wewe hukusimama kama wenzako na watu wote wamesimama? Bwana Ibn Abi Dhuaib akamwangalia, kisha akamwambia, nilitaka kusimama, lakini nilikumbuka neno la Mungu aliposema, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakaposimama watu kumsimamia muumba wa viumbe wote, mlezi wa watu wote. Nikakumbuka kwamba kisimamo hiki sawasawa ni kusimama kisimamo kile cha Mungu, sio hiki. Ndio maana sikusimama. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo alimfanya. Baada ya kuzungumza namna hiyo, asema ule kiongozi jeuri, nyele zangu zikanisimama katika mwili wangu na nikamwata. Sasa yeye alisema kwa takwa, na ule Ibn Abi Dhuaib alisema kwa ucha Mungu kilitoka moyoni. Ndio na ule mwenye kuambiwa na yeye akaingiwa na utisho.
Mashekhe wa leo, viongozi wa leo, kina sisi hatuwezi kuongoza wala kuongoka ikiwa twaogopa watu. Kutoke watu, kutoke mashekhe, maustadhi, wende kuombaomba, wende kwenye mahafla ya watu warongo, wanafiki, murtadina wengine, na huku wamenyosha mikono na kujidhalilisha ili wapewe kigunia cha mtele au shilingi 2-3 za kutumia, kisha udai kwamba wewe ni Muislamu, udai kwamba ni kiongozi. Haya mambo yatatuangamiza. Anayeogopewa ni Mungu peke yake. Heshima lazima kila mtu mpe, na anzilu nasa manazilahum. Lakini kumdhalilikia mtu ambaye hatimizi wajibu wake, hafanyi yale yanayotakikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni makosa, ni makosa, ni makosa, na lazima tujirakibishe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.